Bado ni mwamba Ibrahim Traore, huyu mwamba wa Afrika, mzalendo wa Afrika, huyu kijana ambaye ameamua kuyatoa maisha yake sadaka ili wana Burkina Faso waweze kupata maendeleo zaidi. Mwanaukuu wa Mwafrika Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi wa mambo mbalimbali, siasa za dunia, lakini na Afrika yetu. Nisikuchoshe na maneno mengi, nikupeleke moja kwa moja mpaka Burkina Faso kwa mtaalamu wetu huyu Ibrahim Traore, ambaye viongozi wengine wa Afrika wanatakiwa waige, na maana huyu ni mfano wa kuigwa, ambao mfano huu unatakiwa uigwe na wa viongozi wa Afrika wote. Sasa mwamba anajenga kiwanda kikubwa sana cha simenti huko Burkina Faso, Ibrahim Traore. Na ni katika swala lile lile tu la kutaka Burkina Faso iweze kuendelea na kumtaka Mama Afrika aweze kupiga hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo hii ni ajira ya kwa watu wa Burkina Faso 1600, kwa sababu kuna indirect employment na direct employment. Maanake ajira ya moja kwa moja na ajira isiyokuwa ya moja kwa moja. Lakini hii yote inatokea ndani ya nini? Ndani ya Burkina Faso. Sasa taarifa ni kuwa kampuni ya Morocco ya simenti inayo jishughulisha au inayojulikana kwa jina la CIMAF Group, CIMAF Group imekuwa hapo tangu 2015. Na hawa wanajenga kitu inajulikana kama Green Factory Cement Solar Power Plant. Na hii itagharimu dola za Kimarekani milioni 5, dola za Kimarekani milioni 5 kwenye ujenzi tu, kwa ajili ya ujenzi tu na kuanzisha. Kwa kumbuka hizi dola milioni 5 hatuongelei mradi wenyewe, yani uzalishaji wenyewe. No, tunaongelea ujenzi tu wa hili jengo. Dola, yani ujenzi wa hiyo plant sasa. Maana hii ukumbuke ni kiwanda kikubwa cha simenti. Kiwanda kikubwa cha simenti kwa ujenzi huo. Na tayari Ibrahim Traore kama rais wa Burkina Faso ameweka jiwe la msingi. Na hii ikishakamilika itazalisha mifuko 9,000 ya simenti kwa mwaka. Na hii yote ni kupunguza gharama za maisha ili kila mwana Burkina Faso basi aweze kujenga, kwa sababu nchi au taifa la Burkina Faso limekuwa unaona ile tunaita region instability haikuwepo. Usalama ulikuwa ni mdogo sana kwa sababu ya makundi ya kinyang'au yanayofadhiliwa na manyang'au wakubwa kutokea huko nje ya Afrika. Basi usalama haukuwepo, kwa hiyo watu hata kujenga walikuwa hawajengi pia. Lakini hii maana yake anapofacilitate hivi ili simenti iweze kupatikana kwa bei ndogo, ni ili watu waweze kujenga pia. Kwa hiyo kumbuka kuwa hii itazalisha mifuko 9,000 kila siku kama nilivyokuambia hapo. Lakini pia itazalisha, yani umeme ni umeme wa sola, na umeme wa sola huu utazalisha megawatt 5. Megawatt 5. Hii ni nishati safi na rafiki pia kwa mazingira. Yani sola, maana sola uhitaji sijui useme sijui miundombinu sijui umeharibu sijui umefanyaje, no. Ndio maana hii inaitwa Green Factory Cement Solar Plant Power. Ndio maana hivyo, kwa sababu lazima kuweza kutunza mazingira. Na usisahau kuwa Ibrahim Traore anayafanya haya yote miaka ya nyuma sana ile, wakati Thomas Isidore Noel Sankara akiwepo Burkina Faso, ndani ya miaka 5 alipanda miti milioni 10 ndani ya Burkina Faso. Kwa maana yake Burkina Faso ina miti ya kutosha. Sasa tusiendelee kuharibu miti, basi inabidi sasa, ndio maana hii tujenge, inaitwa Green Factory Cement Solar Power Plant, hii ambayo ndio hii kampuni ya CIMAF Group kutokea huko Morocco imejenga au inajenga, kwa sababu nakumbuka juzi juzi hapa mfalme wa Morocco alikuwa amemwelewa sana Ibrahim Traore na baadhi ya mambo kadha wa kadha ambayo alikuwa ameyaongea, na mojawapo sasa ni hii kampuni hapa. Na ndani ya miezi 15 solar power plant itakuwa tayari kwa matumizi, itakuwa tayari, na ndani ya miezi 24 mradi utaanza kufanya kazi. Kwa miezi 15 ijayo mbeleni tayari, yani hiyo Kama nilivyokuambia, solar power plant itakuwa iko tayari na ndani ya miezi 24 basi mradi moja kwa moja unaanza kufanya kazi uko mbeleni. Sasa kama nilivyokuambia, kutakuwa na direct employment, zile ajira za moja kwa moja ni watu 1,600 wataajiriwa kwenye hiki kiwanda. Lakini kuna indirect employment, ajira zisizokuwa za moja kwa moja, hizi ni watu 400 watakuwa wameajiriwa. Kumbuka watu wanatafuta ajira. Kumbuka Afrika tunatoka huku tukivuka bahari ya Mediterranean, na Waafrika wenzetu wanapata shida sana humo kuzama kwenye hiyo bahari ya Mediterranean. Hii yote ni kwa sababu ya kutafuta ajira, lakini Mwamba ameamua kuweka ajira huko huko ndani ya Burkina Faso. Lakini Ibrahim Traore pia amewaalika wawekezaji mbalimbali kuja kuwekeza ndani ya Burkina Faso. Na ndio maana unakumbuka hawa diaspora okay, kuna kitu wanachokiita chini ya Dr. Arikana Chihombori, kuna kitu wanaita ADDA, wanaita no, ni yes, ADDA, kitu kama hicho. ADDA nafikiri kirefu chake ni African Diaspora Development Association. Yes, ni ADDA, African Diaspora Development Association. Kwa hii ambayo sasa imesababisha Ibrahim Traore amefuta visa kwa watu wanaotaka kuja kuwekeza, hasa watu weusi, kwa sababu huku Afrika ni kwao. Yani ukiwaona wako Marekani, ukiwaona wako Ulaya, wako maeneo gani, lakini huku Afrika ndio nyumbani kwao. Kwa amewaita huku kuja kuwekeza huku huyu mwamba Ibrahim Traore. Kwa hiyo imebidi afute visa, ni free kuingia Burkina Faso. Ndio maana ametaka wawekezaji wengine. Sasa na mimi nilipoona hii taarifa nikasema, oh, hii imewezekanaje? Au mambo haya yanawezekana kwa namna gani? Nikaja kugundua uongozi bora ndio kila kitu. Narudi kwa Chinua Achebe, aliwahi kusema kuwa tatizo la Afrika ni uongozi. Kwa tunachokikosa sisi Afrika, Afrika haiendelei sio kwa sababu Mungu hatupendi wa Afrika, sio kwa sababu sijui na, no, ni kwa sababu ya uongozi. Afrika ni tatizo, uongozi bora. Ndio maana unaona Afrika watu wanaishia kuandamana, kutaka serikali zao ziondoke madarakani. Watu au watumishi wa serikali wanaishia kula rushwa. Donald Trump aliwahi kuongea kusema Afrika inanuka rushwa kama shimo la choo. Kwa sababu ya rushwa wataishia kula rushwa. Lakini ukiachilia mbali hiyo, bado tena hawa viongozi, nenda kaangalie maisha yao, nenda kaangalie majumba walionayo. Hatukatai kiongozi kuwa na nyumba nzuri, lakini basi vipi hawa raia eh? Vipi hawa watu ambao kimsingi natakiwa uwajali kwa namna hiyo? Nenda kaangalie wao, kaangalie magari wanayoyatumia. Magari mengine wameyapaki tu hayana hata maana, lakini ni magari ya bei ghali ambayo wamenunua kwa fedha ambayo fedha hiyo inatokana na kodi za wananchi wao. Lakini unakaa unajiuliza, je, maendeleo yako namna gani? Kwa nini ndani ya miaka mitatu Ibrahim Traore apige hatua kubwa kiasi hiki, lakini kuna viongozi wa Afrika wengi wapo tu na wanaangalia? Yani ni kwa nini? Ndio hiki tunachojiuliza, yani imekuwaje kuwaje? Ina mambo haya yanawezekanaje kwa Ibrahim Traore? Kwa sababu ni mtu ameamua, na anasema kabisa kuwa ni wananchi wa Burkina Faso ndio wanafanya haya yawezekani, kwa sababu amekataa mikopo na IMF pia aliwaondoa, awaambia misaada ondokeni, hatuhitaji misaada yenu. Hii ameiga ile ya Thomas Sankara, aliwahi kusema misaada na mikopo ni ukoloni mambo leo, maana wanakukopesha ili waendelee kukutawala. Ndio maana nikakwambia kuwa hata silaha za kupambana na manyang'au walioko pale Burkina Faso, bado Ufaransa walikuwa wanamwambia Traore kuwa inabidi anunue, yani Burkina Faso inunue kutokea kwa Ufaransa. Yani kila kitu yani hawa jamaa sijui hata tusemeje, lakini tunapompata mwamba kama Ibrahim Traore, basi tunajua huyu amekuja kutufungulia njia, viongozi wengine wa Afrika wafuate, kwa sababu inawezekana kabisa. Yani inawezekana kabisa, yani pamoja na mambo mengi kuwa mengi na vitu vingi, lakini bado inawezekana. Huyu ndiye Ibrahim Traore, tuendelee kumwombea ili Mungu aendelee kumlinda dhidi ya maadui na dhidi ya manyang'au. Mungu aendelee kumweka salama zaidi Na endelee kumpa maarifa na hekima zaidi namna gani ya kutoka na kuingia kwa wana Burkina Faso, kwa sababu hii tunajua viongozi wengine wa Afrika pia wanaangalia mfano kutoka pale, alafu kuanzia hapo watajifunza kujua wananchi wao wanataka kitu gani. Ninakushukuru sana mwanukuu wa Mwafrika, asante kwa kuendelea kutufuatilia na asante pia kwa kutuamini tukupe habari na taarifa mbalimbali zinazohusu siasa za dunia lakini na Afrika yetu kwa ujumla. Asanteni sana.